Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya Juma Lokole bwana ameweza kuposti hapa video ya Diamond pamoja na Zuchu. Ameonekana kuipenda sana. Moja kati ya watu ambao walituhakikishia hawa watu wako kwenye mapenzi ni hawa.
Kina Juma Lokole.
Wakina Juma Lokole. Ndio maana wakina Juma Lokole wanakuwa na furahi sana Zuchu anapofanya haya mambo ya kuposti mara ka mkono, mara ka nini.
Sawa.
Wanasema yes.
Hivi ndo nataka hivi.
Soko langu linazidi kukua na kuonekana mimi ni mkweli.
Ni mkweli. Kwa sababu alituaminisha na akasema kwamba mpaka sasa Zuchu na Mondi wana miezi si miwili si mwezi mmoja kwenye mahusiano. Kwa hiyo tuliamini mpaka sasa hivi Juma Lokole huwezi kumwambia mimi na Juma Lokole huwezi kuniambia chochote kuhusiana na Diamond na Zuchu. Kwa maana yake mimi naamini hawa watu, mimi na Juma Lokole tunaamini asilimia mia, mia, Juma Lokole ni asilimia 100, lakini mimi ni 95. Hawa watu ni wapenzi. Kwa hiyo kwa sababu Mimi siishi nao kwa sababu Juma Lokole ndo anaishi pale, anaona, mimi naangalizia tu matukio afu ni connect dots nikiona okay hawa watu wana mahusiano.
Lakini wamejipunguzia. Na wewe unajiangalizia tu matukio. Sasa Juma Lokole bwana akaposti hapa video ambayo Zuchu na Diamond wakiwa kwenye gari Rolls Royce wakiwa wanaelekea Hii ni Escalade ya.
Escalade. Escalade.
Kwenye Escalade wakiwa wanaelekea huko kwenye party ya jana ambayo ilikuwa ni ya video premiere. Sasa tuangalie kwanza jamani hiyo video ambayo imepostiwa hapo.
Hello. Hey boss. You look sharp, I like it.
No, I look sharp, you love it.
I love it. Hey.
What happened?
That's me. That's me.
Some four mothers and children.
Yep. Hey, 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 hey. Bye. Hello. Hey boss. You look sharp, I like it.
No, I look sharp, you love it.
I love it. Hey.
What happened?
That's me. That's me.
Some four mothers and children.
Yep. Hey, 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 hey. Bye.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Juma Lokole kitu ambacho amekifanya, amekuja tu na kuweka emoji mbili za love. Yani love ya Diamond, love ya Zuchu. Hawa watu hapo kwenye mapenzi, mahusiano. Alafu akaja akasema pambe sana tu.
Raha sana.
Akaja akasema vina muda basi. Akaja akasema na utasubiri sana.
Wenye wivu unajua ndio wanasema kwamba watachana tu. Tuwape muda gani hawa? Alafu mnajibiwa mtasubiri sana. Sio kuachana leo.
Sasa kwamba jamani, kwani hawa ni wapenzi kweli? Sasa kwamba mbona anamuita mpenzi wake boss? Ya, nasikia kwamba sasa boss. Sasa kwamba amekuja kusema kwamba kwani mimi nani nisimuite bwanangu boss akati ananipa ugali na kila kitu nyumbani.
Ya, wapo wengi sana. Bosi vipi? Wengi sana onaga hao yani. Unakuta mwanamke na mwanaume wanaitana bosi. Niambie bosi wangu. Kuna rafiki yangu mmoja aga anamposti sana mume wake anamtaga bosi. Naona bosi leo uko busy. Oh, yani wanaitana tu ile
Bosi au baba.
Ila baba vailo sana hiyo. Baba mala mama, mwanamke kuna mta mama, niambie mamangu. Vailo sana, umevuka mipaka. Wa mama wanaonaga katika kitu ambacho wanaonaga wivu wazazi, ni kumuita mke wako au unamuita kwamba anaambia mamangu.
Mama mzazi.
Hii watu kina wazazi wanaumiaga sana. Anakujua, yani anakujua wewe. Na yeye unamuita mpaka mama. Umempa cha ushinda kwenda majina yote. Kwa hiyo mzazi anapenda tu muite tu hivi mke wangu, mpenzi wangu, vitu kama vile. Lakini kumuita naambia mamangu. Mwanamke, hatari sana. Sasa niko siku moja namsalimia tu, naambie mrembo, naambie mama. Mzazi wangu mimi akasema, anamuita mama, nani huyo? Maza akaona wivu akasema, sina wivu wa hivyo mama, namtania tu huyo.
Sasa kwamba kwa Wazanzibar ni kawaida, mumeo ni bosi wako. Nilipohamia huku nikawa nashangaa watu wako bize. Bosi wako mama yupi? Bosi wako ni nani? Asa bosi ni nani eti? Asa nikaja nikauliza bosi ni nani eti? Akasema bosi si ni mumeo. Baadaye nikaja nikazoea ni mwendo wa mabosi tu.
Kwa maana yake Wazanzibari ni kawaida kuitana mabosi.
Ni kawaida.
Okay. Haya bana, bosi wake na Zuchu Mondi.
Sasa kwamba kwa kweli Zuchu uchawi upo. Zuchu kashamloga kaka yetu.
Kapenda yeye, hajalogwa. Kapenda. Kapenda tu mapenzi. Kuna wakati tu mtu unaamua kupenda kweli, unaamua kuachana mambo yote,
Sasa kwamba ila ni kweli, kwamba ni kweli ile inakuhusu nini?
Hata kama kalogwa inakuhusu ni
Ni kweli inakuhusu nini?
kaniloga sawa.
Ni kweli inakuhusu nini?
Wimbo usingeingia hata namba 1.
Kama
Ni hivyo kabisa. Ni kweli inakuhusu nini?
wanasema umeniloga. Wanasema umeniloga, ni kweli ile na wahusu nini? Watasubiri sana.
Asipa kingekuwa na views ya 52 kama wanaompondia Sarafina kwamba wimbo na miezi mitatu views 52. Sio 52K, 1 mpaka 52 hesabu kwa Kiswahili. Kwa hiyo maana akasema kwamba atakuwaje msanii si msanii bora wa kike.
Mbona Sarafina anaondoka kabisa YouTube?
Anatembea, si ndio wanamwambia kwamba kumweka kwenye category si ya msanii wa kike si nini, ana views si wangapi, si 52. Nasema jamani, mbona mtoto wa watu anaimba vizuri, sauti kama Vanessa, mtoto anamfoka, kanaimba vizuri, Kiingereza kimenyoka, kanaimba mdada watu wenye wivu.
Kwa sababu Sarafina mpaka sasa hivi 7 days ana watu 113,000 7 days.
Sasa iko na ngoma gani wanasema ina views 50, si 52
Sasa wenyewe wanashuka kwenye video za zamani ambazo YouTube ndio ilikuwa imefungua fungua, kwa sababu mpaka sasa hivi so 7 days watu 100,000 yapo hivi.
za zamani. Okay.
No. Watu tu wivu mkubwa. Piga kazi Sarafina, wewe msanii bora.
Msanii wa kike.
Huyu hapa mwingine akaja akasema katika wanawake wote aliokuwa nao Diamond Platnumz, huyu ndio mwanamke mbaya alowahi kumchagua, ila ndio alomechi naye, maana wale wote walopita ni wazuri ila hawastahiki kuwa na Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba mimi napenda tu hawa watu jamani, kwa sababu kwamba umefanana kwa ubaya.
Wamefanana kwa ubaya. Haya bwana.
Watu dhambi jamani. Kwa sababu kwamba yani huyu Zuchu angefanya kazi kwanza.
Ya muziki. Wanasema mapenzi yakiisha na muziki wako utaisha.
Sasa hivi yuko karibu na nguli wa muziki.
So wanasema kwamba akiendekeza haya mapenzi, mapenzi akija kuisha na muziki wako utakuwa umeishia hapo, kwa sababu
Hawezi kuendekeza kwa sababu watu watakuwa wanajikumbusha Zuchu, sasa ni muda wa kufanya kazi.
yani maanake mapenzi sio hivyo, yani kuendekeza kujisa kufanya kazi. Kuwa na bosi, mapenzi yakija kuisha na bosi yakiexpire mapenzi yenu, maanake wewe pia kuna nafasi ya kutoka au muziki wako kushinda tena kabisa, kwa sababu unayempenda kaukataa au kapata mtu mwingine. Sio unajua zile nguvu za mapenzi, mapenzi yana nguvu sana kuliko kitu chochote, yani kuliko hata vita.
Alafu ulivyoimba hivyo kwamba eti unayempenda amekukataa, nikakumbuka ule wimbo, anayekupenda unayempenda anapendwa na wengi, ndio maana kila siku anakuzingua.
Okay.
Patwa na mkasa mapenzi na kila unayempenda anakwenda Mola. Zamani sana 1974 nilikuwa huko Rwanda huko.
Okay. Sawa sawa.
Mwingine sasa kwamba jamani jamani, mimi mwenzenu napenda haya mambo. Kwa sababu kwamba Pagu eti Pagu na Puaguzi.
Wamekutana. Mambo ni burudani. Zuchu kashajishindia sasa hivi. Kashajishindia mechi zake zote. Anabaki tu kula matunda. Akiangalia bosi yupo, akigeuza jicho hivi anamuona Mondi, akiona hivi nini fresh. Baada hapo anaenda kulala wote. Unafikiri baada hapo unafikiri alienda wapi? Zuchu alienda kwake. Enda kwake. Nyumba ni kubwa sana, mimi nashindwa kulala peke yangu bana. Zuchu twende kulale. Kwa Zuchu analala pale kwa Mondi nini, anaamka fresh. Maisha yanaenda kama kawaida. Watu wanatoka siku hizi Zuchu yani kipaumbele sana. Hongera sana Zuchu kwa kumteka mwamba.
Yeah.